Mmeshuhudia na mmeona mchezo ambao wameuonesha katika uwanja wa Taifa hii leo. Wazee wamechanganyikiwa, nguvu ziliwaisha uwanjani, maelewano yalikuwa hakuna, kwa sababu unaona mtu professional anapeleka mguu, anapiga hewa, mpira unapita pembeni, kwa maana kwamba maarifa yaliondoka kabisa kutokana na namna walivyokuwa wakipelekwa uwanjani. Sasa sisi kilichofanyika leo sio kwamba ndo mwisho. Tunaye mwenyekiti ambaye hamasa yake ni kubwa, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Ruvu Shooting, Luteni Kanali Joseph Mnyani. Yeye anahitaji kuhakikisha kwamba timu hii inafika mbele. Vijana wanacheza bila stress. Niwaeleze tu jambo la siri. Leo ni tarehe 11 na pengine mtaniambia ni nani mwingine. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa sita. Sisi tumelipa mshahara wa mwezi wa sita tarehe 11. Tarehe 11 ya mwezi wa sita tumelipa mshahara kwa vijana. Timu gani imefanya hivyo? Simba wamefanya haya? Hawawezi kufanya. Yanga wamefanya haya? Hawawezi kufanya. Kwa hiyo vijana wanacheza bila stress yoyote. Kwa hiyo hili ni waeleze wa Tanzania kwamba endapo tutawalipa vizuri vijana wa Kitanzania maslahi yao na tukawalipa pesa nzuri ya kutosha, wakacheza bila manunguniko, wakacheza bila stress, watafanya mambo makubwa. Hao mnaowatoa huko sijui kina nani, sitaki kuwataja kwa sababu itakuwa aibu hapa, hawana lolote kwa vijana wa Kitanzania wa sasa wanaocheza Ruvu Shooting. Nadhani mnawajua. Mimi niseme tu kwamba soka la Ruvu Shooting kwa sasa kwa nchi hii, pengine Ruvu Shooting ina sifa kabisa kwa sasa kuteuliwa kuwa timu ya taifa la Tanzania kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu mchezo wake unaocheza kwa sasa ni mchezo wa hali ya juu sana. Simba kupata sare ni huruma tu za Mwenyezi Mungu, kwamba pengine wangepata kufungwa ingekuwa shida, lakini kwa kweli uwezo wetu ni mkubwa sana ukituwezesha ukilinganisha na klabu ya Simba kwa sasa, ili watoke uwanjani wakiwa wameloa, na ndicho hicho kilichotokea. Kupata pointi moja, nirejee kusema ni kudra tu na rehema za Mwenyezi Mungu, lakini hawakuwa na uwezo wa kupata hata hiyo pointi moja kutoka kwa vijana wa Ruvu Shooting.
Kwa hiyo umewapapasa umewagusa?
Tumepapasa.
Tanzania ni yako.
Nimezungumza sana. Mnasemaje? Nawasikiliza.
Ulizeni maswali.
Nawasikiliza.
Shamaliza swali.
Nimeshaongea sana, nawasikiliza. Mna chochote jamani kuhusu Ruvu Shooting?
Kwa leo tungesema kwamba mngekuwa mmeshinda kwa zile kosa kosa, tuseme tungehesabu ngapi leo?
Nadhani umeona mwenyewe, na ndio sababu nasema ilikuwa ni rehema tu na kudra za Mwenyezi Mungu. Kuna goli kama 7 hivi za wazi hadharani. Kama ulikuwa unahesabu na ulikuwa unaenda na move, kuna goli 7 hivi. Leo Simba ilikuwa tuue 7 jumlisha ili 1, 8. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutaka kupeleka kiama zahama pale Msimbazi wakiwa na matumaini kwamba wana wachezaji wa kimataifa wenye uwezo, lakini kumbe wanalegea, wanalegezwa na vijana wa Ruvu Shooting, wanapapaswa vile vijana wanavyotaka, basi ingekuwa shida pale, sababu najua hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kuepusha hayo matatizo akaona tu kwamba ngoja wapate japo pointi moja.
Masau. Simba amekuwa akikusumbua sana. Mara kwa mara amekuwa akipata matokeo chanya dhidi ya timu yako. Leo ni nini labda imekuwa siri ya mafanikio yenu kuondoka walau na pointi moja kwa Simba?
Mimi nilizungumza mchezo ule uliopita ambao tulifungwa pale uwanja wa Uhuru. Kwa wale waliokuwepo nadhani walinielewa. Nilisema mzigo ulikuwa mkubwa ukaielemea meli ikazama. Meli ambayo ina kawaida ya kuelea, lakini kutokana na uzito wa mzigo meli ikazama. Na nilitamka kwamba tutaonana mchezo wa mzunguko wa pili, Na ndicho hicho tulitaka kuonesha kwamba kweli siku ile ni mzigo tu ulikuwa mzito, ulielemea meli, lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa, nadhani watatoka hapo labda 7 zikipungua 8, 9, wakisema turudi tena uwanjani kwa sasa hivi kwa uwezo tulionao Simba, yani muda wowote wakisema kwamba Simba sasa tukutane tena na Ruvu Shooting, sisi tunapapasa.
Masau, kwa unavyoiona Simba ambayo inaongoza kwa tofauti kubwa ya pointi na ilivyocheza leo, bado unaona ina nafasi ya kutoa ubingwa?
Hilo siwezi kusema kwa sababu walikuwa wanacheza na timu yenye wataalamu. Ruvu Shooting ni timu ya wachezaji wenye wataalamu, wanajua wabahatishi. Kwa hiyo wanaweza wakakutana na timu nyingine zile nyoronyoro wakapata ushindi hao nyoronyoro. Kwa hiyo sisi tunajua mpira, ni wataalamu, walicheza na wataalamu. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha na hao wengine. Kwa hiyo wengine wanaweza wakafika kwa sababu na wao mpira wao ni wa hivi hivi, basi wakapata pointi 3 kwa kila timu ambayo inakuja. Lakini kama timu zingekuwa na uwezo na zikajizatiti kama ambavyo vijana wa Ruvu Shooting tulivyo kwa sasa, nina imani kwamba kuchukua ubingwa wangetoa jasho, watatoa jasho kama hali itakwenda hivi. Kwa hiyo mimi niwashukuru vijana wangu, nimshukuru mwenyekiti ambaye amekuwa na hamasa kubwa, anawatunza vijana, anawalipa haki zao kwa wakati, tofauti na wengine wanavyofanya. Pengine hicho ikiwa ni moja ya sababu ambazo zinasababisha vijana wetu kuendelea kufanya vyema na kuonesha kandanda ambalo kila mmoja akilitazama. Nimepokea simu, rafiki yangu yuko Burundi, walikuwa wanatazama, akasema hiyo timu ina uwezo wa kuja hapa Burundi na ikachukua ubingwa bila matatizo. Kwa hiyo kwa kweli kandanda tunalolipiga ni la hali ya juu sana, na tutaendelea kuonesha na kuwaburudisha Watanzania. Mungu kwa kuepusha hayo matatizo akaona tu kwamba ngoja wapate japo pointi moja.
Kuna swali hapo, kuna swali.
Masau, Simba amekuwa akikusumbua sana mara kwa mara, amekuwa akipata matokeo chanya dhidi ya timu yako. Leo ni nini labda imekuwa siri ya mafanikio yenu kuondoka walau na pointi moja kwa Simba?
Mimi nilizungumza mchezo ule uliopita ambao tulifungwa pale uwanja wa Uhuru. Kwa wale waliokuwepo nadhani walinielewa. Nilisema mzigo ulikuwa mkubwa ukaielemea meli ikazama. Meli ambayo ina kawaida ya kuelea, lakini kutokana na uzito wa mzigo meli ikazama. Na nilitamka kwamba tutaonana mchezo wa mzunguko wa pili. Na ndicho hicho tulitaka kuonesha kwamba kweli siku ile ni mzigo tu ulikuwa mzito, ulielemea meli, lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa, nadhani watatoka hapo labda 7 zikipungua 8, 9, wakisema turudi tena uwanjani kwa sasa hivi kwa uwezo tulionao Simba. Yani muda wowote wakisema kwamba Simba sasa tukutane tena na Ruvu Shooting, sisi tunapapasa tu.
Masau, kwa unavyoiona Simba ambayo inaongoza kwa tofauti kubwa ya pointi na ilivyocheza leo, bado unaona ina nafasi ya kutoa ubingwa?
Hilo siwezi kusema kwa sababu walikuwa wanacheza na timu yenye wataalamu. Ruvu Shooting ni timu ya wachezaji wenye wataalamu, wanajua wabahatishi. Kwa hiyo wanaweza wakakutana na timu nyingine zile nyoronyoro wakapata ushindi hao nyoronyoro. Kwa hiyo sisi tunajua mpira, ni wataalamu, walicheza na wataalamu. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha na hao wengine. Kwa hiyo wengine wanaweza wakafika kwa sababu na wao mpira wao ni wa hivi hivi, basi wakapata pointi 3 kwa kila timu ambayo inakuja. Lakini kama timu zingekuwa na uwezo na zikajizatiti kama ambavyo vijana wa Ruvu Shooting tulivyo kwa sasa, nina imani kwamba kuchukua ubingwa wangetoa jasho, watatoa jasho kama hali itakwenda hivi. Kwa hiyo mimi niwashukuru vijana wangu, nimshukuru mwenyekiti ambaye amekuwa na hamasa kubwa, anawatunza vijana, anawalipa haki zao kwa wakati, tofauti na wengine wanavyofanya. Pengine hicho ikiwa ni moja ya sababu ambazo zinasababisha vijana wetu kuendelea kufanya vyema na kuonesha kandanda ambalo kila mmoja akilitazama. Nimepokea simu, rafiki yangu yuko Burundi, walikuwa wanatazama, akasema hiyo timu ina uwezo wa kuja hapa Burundi na ikachukua ubingwa bila matatizo. Kwa hiyo kwa kweli kandanda tunalolipiga ni la hali ya juu sana, na tutaendelea kuonesha na kuwaburudisha Watanzania pale tutakapokuwa tunacheza uwanjani.